Safari yako ile ulioniambia. Sasa haina shida. Sasa
Ningeomba nikuachie huyu mwanangu umlee.
oh, mwana Swalehe, haina shida, ameisha hayo, ameisha. Sasa wewe safari njema, nakutakia safari njema. Ukifika huko tukumbuke, sawa mjomba?
Sawa mjomba.
Safari njema. Unaona mjomba? Ah, wajomba, najua mlifunga shule. Vipi, niambieni matokeo mwanangu hapo.
Baba, shule nilifanya vizuri.
Mjomba
Mjomba, mimi shule nilikuwa wa kwanza.
wa kwanza vipi? Yaani uona shindana na mwanangu, mwanangu kichwa huyu. Uona shindana na mwanangu. Najua mwanangu ndo alikuwa namba 1 huyu, namuelewa. Sasa wewe mjomba unaniambia kwamba ulikuwa namba 1, namba 1 vipi yani? Mwanzo wewe sikupendi huo baba yako huko mwanzo hata simjui. Mwanzo unaenda huko nikae na mwanangu.
Da, yaani ni miaka 2 sasa sijakutana na mwanangu wala kuongea naye. Sijui uko kijijini yuko vipi saa hizi.
Nakwambia hizo zifue zote. Tena ukazitoe zile za ndani hizo. Ukimaliza hapo ukachukua jembe uende shamba. Yale mahindi pale ukayalimie, ni chakula chetu. Alafu ukimaliza kulima uende wapi? Ukasimamie wanyama.
Hello, ni kaka Abduli huyo? Kwa kweli nina makubwa mengi sana mwanangu. Kuhusu yule mtoto uliyemwacha, mwanangu amefanyishwa kazi nyingi sana, mara kufua nguo, mara kuosha nguo, mara kazi yoyote ile. Sijui niambie.
Hello. Shikamoo mjomba. Mwanangu anaendeleaje huko? Sawa.
Kila kitu.
Mjomba, yuendelea na kila kitu, yuasoma vizuri. Mwanzo hata juzi nilifurahi sana, alikuwa namba 1. Yafanya yani kazi ambazo nawapa zile tu ndogo ndogo za mwenzake nani na mwenzake Masudi. Hata usiwaze maisha yake yani fresh tu huku. Wakati mwema mjomba.
Hello kaka, nilikwambia huko, acha leo nikuchukua na video call ili uone mwenyewe, maana mtoto wako ateseka sana huko.
Mwanangu, maskini mwanangu.
Na njoo. Nini mwanangu? Amebomoa nyumba yako? Njoo Swale, njoo. Mjomba njoo hapa. Tulia hapa. Njoo, njoo, njoo haraka tena. Mwenzako umemfanya nini?
Sijafanya kitu.
Unajua